Kwa sababu nilikuja mahali hapa nikiwa nimekata tamaa. Aliyenileta mahali hapa yani alinikuta mimi nimekata tamaa. Nimekata tamaa sio kama nina shida au nina maisha magumu sana, lakini kukata tamaa. Unajua kukata tamaa ina maana ni bora ukose chakula kuliko kukata tamaa. Ina maana kanisani uendi, yani ufanye lolote kumuhusu Mungu. Yani ndio maisha niliyokuwa nayo. Lakini ninamshukuru Mungu, baada ya kufika mahali hapa nimeona mkono wake akiendelea kunitetea na ameniinua kiimani. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamenisonga. Nashukuru nimefika mahali hapa. Kipindi kile babu alikuwa amekuja, yule wa Burundi alikuwa amekuja mahali hapa, na mimi nikafika mahali hapa, nikampokea Yesu, nikabatizwa. Baada ya hapo nikasema kwa nini naendelea kuwa na mzigo? Nikamtafuta babu, nikamuelezea ule mzigo nilokuwa nao ambao umenikatisha tamaa kabisa ya kwenda kanisani. Kwanza nilianza naenda kanisani siendi, lakini kuna jumuiya nikawa naenda jumuiya, ikafika wakati hata jumuiya nikawa siendi. Hata wale wa viongozi wa jumuiya wanakuja kuniambia jumuiya, mimi nilikuwa sisikii chochote na wala sielewi chochote. Lakini namshukuru Mungu nilipoutoa ule mzigo, moyo wangu ukapata amani, nikamrudia tena Mungu, na sasa hivi ninaenda kanisani kama kawaida. Namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia. Tupo mahali hapa, kuna mwingine kweli unakuja kanisani unaenda na kurudi, lakini kuna mzigo ndani yako, kuna kitu ndani yako hakitaki kukuachia. Baba yupo, mama yupo, wachungaji wapo. Ni vizuri ukaonana nao, ukaeleza kile cha moyoni ambacho kinakukatisha tamaa, usipige hatua kwenda mbele. Kweli unakuja kanisani, unatoa sadaka, unafanya vitu vingi, lakini kuna kitu ambacho kipo moyoni mwako ambacho kinakuzuia usipige hatua kwenda mbele. Mimi leo naasihi, baba yupo. Kuna siku zile ambazo baba amezitangaza kuwa anakuwa ofisini. Chukua muda wako uje ukae naye, umuelezee lile ambalo liko ndani ya moyo wako. Ninaamini Mungu atakufungua na utapata nguvu upya. Bwana Yesu asifiwe.